Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO kwa kushirikiana na Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi limezindua mradi wa kurejesha hali za wananchi walioathirika na tetemeko la ardhi mkoani Kagera kupitia sekta za kilimo na ufugaji.
Mradi huo unahusisha halmashauri tano za mkoa huo huku ukilenga katika kujenga uwezo wa matumizi ya mbinu na teknolojia zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kuongeza uzalishaji na kulinda rasilimali ardhi pamoja na misitu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mobia kutoka huko mkoani Kagera.
Tetemeko la ardhi la Septemba 10 mwaka 2016 mkoani Kagera, licha ya kuleta athari kadhaa ikiwemo maafa na uharibifu wa mali ikiwemo nyumba pamoja na miundombinu, na kisha kufuatiwa na kipindi kirefu cha ukosefu wa mvua, suala ambalo linapewa umuhimu mkubwa na shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, ambalo linalazimika kuzindua mradi wa kuweka sawa hali za wananchi katika wilaya tano za mkoa wa Kagera.
We observed that there were serious
Tunaona kwamba ukame umeleta changamoto kadhaa ikiwemo uzalishaji wa chakula na kuleta matokeo ya haraka katika ongezeko la bei za vyakula ikiwemo ndizi na kusababisha uwezo mdogo wa kumudu gharama za vyakula katika maeneo ya mijini na vijijini.
especially those in urban and peri-urban areas.
Katika uzinduzi huo uliofanyika katika ukumbi wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera, mkuu wa mkoa wa Kagera Meja Jenerali mstaafu Salum Kijuu analitaka shirika hilo kutoishia katika wilaya hizo pekee.
Kadri mradi utakavyokuwa unaendelea, Shirika la Kilimo na Chakula litaangalia uwezekano wa kutanua wigo wa mradi ili uweze kuzifikia na halmashauri zingine.
Afisa kilimo kutoka FAO Diomedes Kalisa anasema tahadhari ni moja ya masuala yanayotakiwa kupewa kipaumbele katika mradi huo, huku afisa kilimo kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kagera Louis Baraka akielezea mkwamo wa wakulima kuelekea katika safari ya mafanikio.
Mafuriko, tunapoona ukame, tunapoona mabadiliko ambayo yanajitokeza, ni kwa namna gani tunaweza kukabiliana nayo.
Gharama ya upatikanaji wa hizi pembejeo ni kubwa, na wakulima wetu kama ambavyo ilielezwa kwamba sehemu kubwa ni watu wa kipato cha chini, kwa wengi wao uwezekano wa kununua inakuwa ni changamoto.
Mwakilishi wa wakuu wa wilaya ambazo zinalengwa na mradi huo, mkuu wa wilaya ya Muleba Mhandisi Richard Ruyango anatoa ahadi ya weledi kushika nafasi katika uendeshaji wa mradi huo.
Tutausimamia kwa weledi mkubwa, tutausimamia kwa umakini zaidi kuhakikisha kwamba lengo la mradi huu linatimia.
Wilaya zitakazonufaika na mradi huo ni pamoja na Muleba, Misenyi, Kyerwa, wilaya ya Bukoba na manispaa ya Bukoba, huku ukitarajiwa kugharimu dola 290,000 za Kimarekani katika kipindi cha miaka miwili.